Na ndio maana watu wengine ndugu Mhando pamoja na Zembwela wamekuwa wakiita mikoko kwamba ni wastelands, eneo chafu. Na ukienda kwa macho ya kawaida utaona kweli kuna plastics nyingi, kuna makopo mengi, na wale wanaotumia vinywaji mbalimbali vikali na kuvitupa hovyo utakuta vimenasa pale kwenye mizizi ya mikoko na kadhalika.
Ni kweli.
Na sasa kwa jicho la kawaida unaweza kuona kwamba ni eneo chafu, na watu wengine wanaita ni wastelands, maeneo chafu. Ule uchafu nayo ni heka heka, matokeo ya heka heka. Ili uchafu usiende baharini, lazima uchujwe na mikoko, na ndio maana mikoko inaota pale ambako mto mkubwa unaingia baharini, yenyewe ndio imejikita pale ili kuzuia uchafu usiende baharini. Na katika kuzuia uchafu usiende baharini, ndio maana utakuta kuna uchafu mwingi baharini, kwenye mikoko. Lakini hiyo ni ishara kwamba mikoko imefanya kazi yake, na sio kwamba watu wameenda kutupa takataka. Ingawa sasa watu wengi pia wanatumia hiyo advantage baada ya kuona kuna takataka nyingi kwenye mikoko, wakafikiri kwamba zinapenda ziwepo hapo, zimezuiliwa na mikoko. Watu wengine wao wanaenda kutupa takataka pale, wanatumia tena mwanya hapo kwa ujumla wake. Lakini hiyo yote ni kuhakikisha kwamba uchafu hauendi baharini, usiende kuchafua bahari, mfumo ekolojia wa bahari. Na kawaida hata uchafu wote ambao unaingia alivyoumba, hata kuna mchakato wa kuhakikisha kwamba uchafu wote unarudi nchi kavu, ufukweni.
Rudi huku.
Sasa ndio utakuta kina Thomas Mchiwa nao wanaanzisha harakati za kusafisha fukwe, kwa sababu bahari imetema zile takataka zilizopenya kwenye mikoko. Sasa kina Mchiwa nao wanasema ngoja tuisaidie bahari, tusaidie uumbaji kusafisha hizi fukwe baada ya mikoko kuelemewa kusafisha zile takataka. Kwa hiyo hiyo nayo ni faida nyingine ya kipekee. Naam, kaka Mhando.
Bwana Sima, umenifurahisha sana. Umetoa elimu moja hatari sana. Yaani nimeelewa kwamba dunia inaishi kwa kutegemea. Yaani bwana Zembwela, bwana Amazon na ujanja wake wote na ukubwa wake wote.
Au ni ndani.
Bwana Kongo na ujanja wake wote na ukubwa wake. Maana ndio misitu ya dunia hii. Wenyewe unaita mapafu ya dunia.
Ni kweli.
Lakini uwezo wake wote unazidiwa na mikoko ambayo ni michache sana kwenye swala la kuchuja hewa kwa ajili sisi tuendelee kuishi na viumbe hai vingine.
Mikoko michache sana. Naam, kabisa.
Ni kitu kimuhimu. Na ndio maana mikoko naona sasa kwa nini kwa uchache wake inabidi itunzwe, ipewe heshima yake.
Kabisa.
Yaani inaanza kufanana na pembe za ndovu na faru.
Ni kweli.
Nimepata somo. Sasa bwana wewe, nyinyi NGO yetu ndo mnashughulika na nini kwenye eneo hilo sasa?
Sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha.
Kwa hiyo jitambulishe vizuri NGO yako.
Mimi naitwa Thomas Amos Mchiwa, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Acceleration of Life Skills Foundation.
Ndio.
Shirika letu linajishughulisha na utunzaji wa mazingira pamoja na kufundisha stadi za maisha vijana nchini Tanzania. Lengo kubwa ni kufanya uwezeshaji kwa wananchi. Kwa hiyo moja katika shughuli ambazo tunafanya katika utunzaji wa mazingira, cha kwanza ni kufanya kuhamasisha masuala ya upandaji wa miti ikiwemo mikoko na miti mingine. Na pia tunajihusisha masuala ya nishati safi. Lakini leo ni siku ya mikoko duniani, tarehe 20 ngapi?
Ndio.
Tarehe 26.
Tarehe 26 kila mwaka.
Kila mwaka mwezi wa 7.
Kila mwaka.
Kwa hiyo huwa tunaadhimisha. Kwa hiyo kuna wadau wengine tuko nao wanaenda kupanda mikoko, wengine wanaenda kupanda. Kwa mfano saizi hapa watu wengine wameenda Mdimni, kijiji cha Mdimni, wanaenda kuadhimisha kule kwa ajili ya kupanda mikoko na pia kuna nili kutega mizinga ya nyuki.
Wilaya ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga.
Na pia kingine kwenye ile naniliu lile hata alivyosema mtaalamu hapa Afande Sima kwamba mikoko ukienda lazima uvae gumboot. Kwa sababu gani? Lile tope lake lile lina mtindo wa kuathiri miguu.
Kuna acid kule.
Inatengeneza nanili kama nyungu nyungu fulani hivi unaweza ukawa nao kwenye miguu. Na ndio maana hata tukiwa tunaenda kule tunashauriwa tuvae magambuti kwa sababu yanakuwa hayaingizi maji. Na kingine unaweza ukaenda na vifaa na viatu vya kawaida ukakuta vikazama kwenye tope, alafu ukainuka hivi ukakuta soli imebaki chini.
Chini kule.
Kwa hiyo ukakuta umeharibu kiatu.
Kiatu.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mikoko ina faida nyingi. Kwa hiyo kuhifadhi bioanuwai, hivi viumbe tofauti tofauti ambavyo vinapenda kuishi mule. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunahamasisha watu waweze kuhamasika kuipanda mikoko kwa wingi na pia kuweza kuacha kukata mikoko kwa wingi, kwa sababu jinsi unavyozidi kukata vile viumbe hai vinapotea, na pia ile ardhi oevu ambayo imehifadhi carbon dioxide inazidi kufanyaje? Inazidi kupotea. Na ndio maana kila baada ya Huwa tunaadhimisha, tunaenda kufanyaje, tunaenda kupanda mikoko sehemu ambako imenaniliwa, imefanyaje, kunatakiwa kufanya urejeshwaji, reforestation ya mikoko, tunaenda tunapanda. Tukishapanda tukiweka na nyuki, kwa mfano saizi mizinga ya nyuki inatusaidia kama ni askari wa vita. Kwa sababu nyuki hawapendi kelele. Kwa hiyo ukiweka nyuki pale moja kwa moja mtu hawezi akaenda akafanyeje, akakata nini, akakata ule mkoko. Na pia kingine, ukiweka nyuki ina maana kwamba wale wamiliki wa mizinga watakuwa pia ni moja ya sehemu ya walinzi wa ile mikoko ambayo isinaniliwe, isiweze kudhulika zaidi.
Good morning. Habari za asubuhi.